Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Liz Truss ateuliwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Uingereza na kuombwa na Malkia kuunda serikali. William Ruto kuapishwa wiki ijayo kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, lakini je, anakabiliwa na changamoto gani? Na tutakutana na familia ambazo zimepoteza karibu kila kitu nchini Pakistan kutokana na mafuriko haya makubwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri mkuu mpya wa Uingereza ametoa hotuba yake ya kwanza kabisa tangu kuchukua madaraka leo mchana. Liz Truss anakuwa waziri mkuu wa 56 wa Uingereza baada ya kupata ushindi katika kuwania uongozi wa chama kinachotawala cha Conservative. Mapema leo alisafiri hadi kasri ya Balmoral nchini Scotland ambapo amekutana na Malkia Elizabeth ambaye kwa utaratibu alimuagiza rasmi kuunda serikali. Liz Truss sasa amekuwa kiongozi wa Uingereza wa nne katika kipindi cha miaka 6 na pia ni mwanamke wa tatu kuwa waziri mkuu katika historia ya nchi hii. Naye waziri mkuu anayeondoka madarakani Boris Johnson amekamilisha taratibu zote leo na kuondoka katika makazi rasmi ya waziri mkuu. Liz Truss akawasili nje ya nyumba hiyo namba 10 mtaa wa Downing, ambayo ndio makazi rasmi na ofisi ya waziri mkuu.
I'm honoured to take on this responsibility.
Kwa heshima kubwa nimekubali kuchukua jukumu hili katika kipindi hiki kigumu nchini kwetu. Kile kinachofanya Uingereza kuwa taifa kubwa ni imani yetu katika suala la uhuru, ujasiri na usawa. Wananchi wetu wameonyesha ujasiri, ari na uwezo wakati wote. Sasa hivi tunakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na vita vya Urusi nchini Ukraine na athari za COVID. Sasa ni wakati wa kukabiliana na changamoto hizi zinazotukwamisha. Tunahitaji kujenga barabara, makazi na teknolojia.
We need to build roads, homes and broadband faster.
Waziri mkuu mpya huyo Liz Truss ambaye licha ya kuchaguliwa tangu jana ilibidi subiri hadi siku ya Jumanne ili kupewa ridhaa rasmi na Malkia ya kuwa waziri mkuu. Mara nyingi inaelezwa kuwa ufalme wa hapa Uingereza hauingilii mambo ya kisiasa, lakini ukweli ni kuwa Malkia anahusika kwa njia moja au nyingine na mfumo wa kisiasa nchini humo. Elizabeth Kazibure anatufahamisha zaidi.
Huyu ni Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza na huyu ni waziri mkuu wake mpya wa 15 tangu utawala wake. Malkia hana uwezo mkubwa wa kisiasa, lakini kumchagua waziri mkuu ni moja ya majukumu yake. Lakini hawezi kumchagua mtu yoyote tu. Kiongozi wa chama anayepigiwa kura na wabunge wengi zaidi bungeni ndiye anayekuwa waziri mkuu. Je, nafasi ya kifalme ambayo mtu huzaliwa nayo inaingiliana vipi na demokrasia ya kisasa? Malkia ni mkuu wa taifa la Uingereza. Hachagui upande wowote wa kisiasa hadharani na wala hapigi kura. Wabunge waliochaguliwa ndio wenye mamlaka ya kutunga sheria. Kisha malkia hatimaye hupitisha sheria hizo mpya, lakini huu ndio utaratibu rasmi. Limekuwa ni jukumu lake kufungua kikao kipya cha bunge, kwa mfano baada ya uchaguzi mkuu. Ufunguzi wa bunge huwa ni sherehe kubwa ya kifahari inayoambatanishwa na mila na desturi. Pia malkia husoma hotuba ambayo huwa imeandikwa na serikali yake kuelezea sera za serikali na sheria mpya zilizopangwa. Lakini sio siku zote mambo yamekuwa yakienda sawa. Kwa karne nyingi ufalme ulikuwa na nguvu sana, lakini ndani ya takriban miaka 400 iliyopita kulikuwa na mabishano baina ya Mfalme Charles wa kwanza na bunge kuhusu nani mwenye mamlaka zaidi, jambo ambalo lilisababisha kutokea vita vibaya sana vya wenyewe kwa wenyewe. Charles alishindwa na kuuawa na jamhuri haikudumu kwa muda mrefu. Uongozi wa kifalme ukarejea tena miaka 11 baadaye, lakini yale mamlaka makubwa ufalme ulikuwa nao yalitoweka kabisa na bunge likazidi kupata nguvu zaidi. Na hivi sasa Uingereza inafahamika kama taifa lenye utawala wa kifalme kwa mujibu wa katiba. Waungaji mkono wanasema kwamba malkia analeta utulivu na maendeleo wakati serikali huja madarakani na kuondoka.
Malkia hafanyi majukumu haya kwa Uingereza tu, bali katika nchi nyingine 14. Lakini bunge nalo hupenda kuukumbusha ufalme kuhusu ni nani mwenye mamlaka zaidi. Wakati wabunge wanapoitwa kusikiliza hotuba ya malkia, wawakilishi wakitaka kuingia ndani, mlango hufungwa usoni mwao na kuwabidi kugonga mlango ili waruhusiwe na kuingia ndani. Desturi hii inatokana na historia ya huko nyuma pale Mfalme Charles wa kwanza na watu wake walivyoingia ndani ya jengo na kuwakamata wabunge. Ni njia moja ya kusema kwamba bunge lililochaguliwa liko huru na haliongozwi na ufalme ambao haukuchaguliwa.
Liz Kazibure huyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na waziri mkuu wa hapa Uingereza unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili kufahamu hasa kilichotokea hadi waziri mkuu mpya akaingia madarakani. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la kimataifa la nishati ya atomiki limesema litatoa taarifa yake baadaye leo kuhusiana na hali ya usalama ya mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia uliopo Ukraine baada ya Urusi kuruhusu wakaguzi kuingia. Ukraine inasema mmoja ya mtambo wake umeondolewa kwenye gridi ya taifa kutokana na mashambulio ya Urusi. Urusi inakanusha kuhusika. Mamlaka za afya za Palestina zinasema mtu mmoja ameuawa kwenye msako wa jeshi la Israel katika eneo linalokaliwa la Ukingo wa Magharibi. Magari ya kijeshi ya Israel yaliingia Jenin ili kubomoa nyumba ya mtuhumiwa wa shambulio la mwezi Aprili mjini Tel Aviv. Watu walioshuhudia wamesema watu wengine 16 wamejeruhiwa. Na polisi nchini Canada wamepata mwili wa mmoja wa ndugu wawili wanaotafutwa kwa mauaji ya watu 10 na kujeruhi wengine 18 siku ya Jumapili. Afisa mmoja wa ngazi ya juu amesema mwili wa Damien Sanderson ulikuwa na majeraha mwilini ulipopatikana. Ndugu yake Miles Sanderson bado anaendelea kusakwa. Anadhaniwa pia kuwa na majeraha, lakini bado anasemekana kuwa ni mtu hatari. Naam, kama unatazama matangazo hayo kupitia YouTube au Facebook, nitumie tweet sasa hivi na mimi nitakujibu. Pap. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Viongozi wa mataifa duniani wamekuwa wakituma salamu za pongezi kwa rais mteule wa Kenya William Ruto baada ya mahakama ya juu kabisa nchini humo kuthibitisha ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani inatarajia kushirikiana na serikali mpya na kuimarisha ushirika kati ya mataifa hayo mawili kwa faida ya raia wa Marekani na Kenya kadhalika. Vilevile viongozi wa Burundi, Uganda, Tanzania, Nigeria na Afrika Kusini pia wametuma pongezi zao, hali kadhalika Umoja wa Afrika na Muungano wa Ulaya. Rais mteule Ruto ataapishwa Septemba 13. Wakati huo huo, viongozi wa kidini wametoa wito wa kuendeleza utulivu na makabidhiano ya madaraka kwa amani kufuatia uamuzi wa mahakama. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza amezungumza na Askofu Mkuu Martin Kivuva na ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya.
Naelewa kwamba uamuzi huo haukufurahisha wote, kwa sababu waliopigia mwenzao wanaumia, na tunaelewa wanaumia, na ni wazi wataumia, na si kwamba tunafurahia watu waumie. Ndiposa tunashauri sote, hata wao waliokosa wafahamu kwamba ni kama mashindano ya mpira. Katika mpira lazima timu moja ikishinda ile nyingine haijisikii vizuri, lakini utu wetu unatusukuma kuenenda kulingana na wale tuliowapa nafasi watuamulie.
Na je, nyinyi viongozi wa kanisa mnachukua nafasi gani katika kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi huu ambao umekuwa umewagawanyisha Wakenya pakubwa sana, mnaweza kuwaleta tena pamoja na taifa kuweza kusonga mbele?
Tulianza kitambo, na hapa ni tu ni mahali tunakutana pamoja, kila mmoja yuko kwake akihimiza mfumo huo wa kupokeana watu bila kubaguana, eti hii ni kabila hii, eti huyu ni chama hiki, eti huyu ni dini hii. Umoja huo ndio utafanya tusonge mbele kwa wepesi sana. Na pia tuwakumbusha Wakenya sehemu ya watu wa dini ni muhimu, manake zile sura niliona kwamba nilipotembeleana watu wakikosana huwa ni vigumu sana kurudiana, waitane wao kwa wao. Wanahitaji mtu wa katikati ambayo hachukui upande mmoja au mwingine, kuwapatanishi, mpatanishi.
Mpatanishi.
So tunajaribu kuleta upatanishi na tunaomba kwamba Wakenya waendelee kupata nafasi ya upatanishi ili kwamba tusonge mbele katika maendeleo.
Na kuna hii taswira mwisho kabisa kwamba baadhi ya viongozi wa kanisa wa kidini walichukua msimamo na kumuunga mkono mgombea mmoja. Je, suala hili litakuwaje iwapo mnataka kuwa patanishi tena katika sehemu hii?
Ukweli huo ni uhuru wao. Kila dini ina misingi yake na ina misimamo yake. Lakini akipenda kujiunga na kundi kama hili, tunaambia no, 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 huwezi tukubaliana kwamba ukae na sisi tuje tukusaidie kupigia debe fulani. No, no. Lakini watu wa dini sisi makanisani na madhehebuni tunapofundisha, tunaagiza kwamba kuwe na hali ya kusimama katikati ambapo huoti kidole nataka fulani au fulani. Tuache huru watu waamue.
Askofu mkuu huyo Martin Kivuva, mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya, akizungumza na mwandishi wetu Emmanuel Igunza. Turejee katika taarifa yetu kuu ya kuchaguliwa kwa Liz Truss. Ameondoka Liz Truss, ameingia hapa mchambuzi wetu Abdulaziz Jad, yuko jijini Dar es Salaam, bandari ya Salama. Karibu sana Abdulaziz, na shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi jioni hii. Liz Truss anaingia katika kipindi kigumu sana. Kazi yake ya kwanza hasa itakuwa nini?
Asante Salim. Liz Truss anaingia katika kipindi kigumu, anaingia Conservative, lakini wakati huo huo anaingia anakumbana na changamoto nyingi ikiwemo changamoto za kuporomoka kwa uchumi wa dunia kwa ujumla, lakini hususan Uingereza, uchumi wake ukiwa hafifu baada ya kutoka katika Umoja wa Ulaya, yani Brexit. Lakini vile vile kuna changamoto nyingine kubwa ambayo anaikabili ya ukuaji wa gharama za nishati ya umeme pamoja na mafuta kwa ujumla, ambayo wananchi wengi ni za umeme. Tayari ameshaweza kuweka ahadi kwamba atatoa ya takriban maumivu hayo. Na changamoto nyingine ambayo anaingia hapo ni changamoto ambayo ataikuta katika kuunganisha sasa chama chake cha Conservative baada ya mpasuko mkubwa wa kugombaniana kupata waziri mkuu mpya.
Naam.
Hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo anazo mbele yake.
Ningependa kuuliza swali moja ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Kwa sisi wa Afrika tutegemee nini kutoka kwa Liz Truss?
Swali hili ni swali ambalo mara nyingi linakuja katika baada ya viongozi kuwa wanabadilishana wa nchi za Ulaya hususan Uingereza. Bado sera za Uingereza zipo pale pale ambazo zina sio tegemezi, lakini inatulazimu na sisi kuweza kupanga mikakati yetu kujua jinsi gani tunaweza kukabiliana na changamoto za nchi kama Uingereza. Uingereza baada ya kutoka katika Ulaya, nchi za Umoja wa Ulaya, yani Brexit, tayari msukumo wao unaanza kuangalia katika umoja wa nchi za Jumuiya za Madola, nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, Uganda, Kenya zipo katika nchi za Jumuiya ya Madola, kwa zinaweza zikachukua nafasi hii zikashirikiana na Uingereza kwa karibu zaidi.
Naam. Umetaja mgawanyiko ndani ya chama cha Conservative na tunaona tayari ameshafukuza kazi mawaziri karibu watatu mpaka hivi sasa. Hili fukuto litamwacha salama kweli katika utawala wake huu?
Kisiasa na kistratejia, kwanza lazima uwe na timu ambayo iko loyal, yani ipo katika ina uaminifu juu yako. Kwa hiyo anaweka wazi kwamba ile timu ambayo ilikuwa ikimpinga waziwazi, kina Dominic Raab, Barclays, wote ambao wamesema pale ambao walikuwa wako kinyume na yeye kisera, watakwenda wameshaachishwa kazi. Lakini wakati huo huo anategemea kuchagua sura mpya, hususan wanategemea safari Mwafrika wa kwanza kutoka Afrika Magharibi, Kwasi Kwarteng anategemewa kuingia katika kuwa waziri wa fedha mpya. Kwa hiyo itamletea changamoto katika kuunganisha chama chake, na ana miaka miwili au chini ya miaka mitatu tu kabla ya uchaguzi mkuu kuingia, ambayo sasa hapo ndo itakuwa ni kazi yake kubwa, sio kwa tuhumikia wananchi, tukiingia katika uchaguzi mkuu hawatoweza kushindwa na kama chama cha Labour na chama chingine.
Na Liz Truss katika historia yake Bwana Jad, tumeona kwamba kama mtu asiye na msimamo, kwa sababu nakumbuka alipokuwa chuo kikuu cha Oxford alikuwa katika chama cha Lib Dems, alivyomaliza akaingia chama cha Conservatives. Ilipokuja swala la kuondoka Uingereza akaunga mkono kubaki Uingereza, lakini walivyoshindwa akaunga mkono kutoka. Watu watamwamini?
Mpaka sasa hivi itategemeana na vipi atapoweza kufanya kazi, lakini kweli historia yake kweli wanasema kwamba ni mhamishaji magoli, kwamba goli akiweka hapa, ukipiga mpira anahamisha goli linakwenda sehemu nyingine. Vigezo kama hivyo, alikuwa katika chama cha Lib Dem, amehama amekuja katika chama cha Conservative. Chengine kwamba ali nchi za Ulaya, sasa hivi ana support kitu kama hiyo. Kwa hiyo wengi wanazungumza kwamba anakwenda anatizama upepo wapi ambao upepo utaweza kumsukuma. Kwa hiyo vile vile ukitizama kwa upande mwingine ni ujanja na uwerevu wa kuweza kutawala, kwamba anakwenda na hisia za watu na anakwenda na upepo. Kwa hiyo ataweza kumudu kwa kiasi fulani, na tayari ana watu ambao wataweza kumsaidia huko.
Abdulaziz Jad, shukran sana moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Naomba radhi sana kwa sauti haikuwa makini sana na hata picha yako tulikuwa tukuone vizuri sana, lakini bila shaka tumepata mawili matatu ambayo ulikuwa unatupa Abdulaziz Jad huyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka matangazo yetu haya, matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia asubuhi kwenye Amka na BBC 12 kamili na jioni 12:30 Dira ya Dunia kupitia radio wa shirika. Hali kadhalika unaweza kutusikia kupitia bbc.com/Swahili, tovuti yetu hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya dakika 2 hivi. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Mamlaka nchini Pakistan zinahangaika kudhibiti kingo za ziwa kubwa zaidi nchini humo zisizidiwe na maji katika jaribio la mwisho la kufunguliwa maji kushindwa. Maeneo mawili zaidi yamekatwa katika ukingo wa ziwa Manchar katika jimbo la Sindh. Awali baadaye sehemu ya kwanza kukatwa ilisababisha mafuriko zaidi katika vijiji vya karibu. Inahofiwa kuwa karibu watu 135,000 wameachwa bila makazi. Maafisa wanasema mafuriko ya Pakistan kote sasa yameua zaidi ya watu 1,300. Zaidi ya watu milioni 30 wamekosa makazi na maisha yameharibika, na jamii kote nchini humo ziko hatarini kukumbwa na janga la njaa. Moja ya jimbo lililoathiriwa zaidi ni la Khyber Pakhtunkhwa. Mamlaka za serikali za mitaa zinasema zitatathmini uharibifu na kuwahimiza watu kurejea katika makazi yao. Zawadi Machibya na taarifa hiyo.
Kambi hii ya muda eneo la Charsadda imekuwa makazi mamia ya familia zilizokosa makazi kutokana na mafuriko katika moja ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya katika jimbo la Khyber Pakhtunkhwa. Mamia wameanza kurejea nyumbani baada ya maji kupwelea, lakini wengi kama Asma bado wamekwama hapa wakiwa wamepoteza kila kitu wanachomiliki na hawana pa kwenda.
Nilikwenda jikoni kuchukua chupa ya maziwa ya watoto. Nilipotoka nje nikaona maji, nikaanza kupiga kelele, nyumba yangu imeharibiwa. Shemeji yangu akanyamazisha. Mume wangu ana kifafa. Tutarejea vipi majumbani mwetu? Hakuna kilichosalia.
Kuna watu wengi katika mji huu ambao nyumba zao ziliharibiwa kwa mafuriko ya mwaka 2020. Javed Khan anasema alikuwa tayari ana madeni na sasa amepoteza mali zake zote kwa mafuriko na anahitaji msaada wa haraka.
Hatujapata msaada wowote kutoka nje. Wafadhili binafsi wanatupa chakula, lakini hakitoshi. Serikali haijatufanyia chochote. Tunaiomba itutendee wema na kutuwezesha kujenga upya nyumba zetu.
Wilaya kadhaa za jimbo la Khyber Pakhtunkhwa zimekumbwa na mafuriko. Kwa sasa viwango vya maji mtoni vimeshuka, japokuwa bado kuna maji baadhi ya maeneo. Ukarabati umeanza, lakini bado kituo cha kudhibiti mafuriko kinapokea simu za kuomba msaada, na serikali imeamua kuondoa baadhi ya mahema vijijini yaliyojengwa kusaidia waathirika. Lakini hali ya mikoa ya kusini mwa Pakistan bado ni mbaya. Mamilioni ambao tayari wanataabishwa na umaskini sasa wamepoteza makazi, wanyama na mazao. Katika baadhi ya maeneo imetolewa tahadhari ya mvua zaidi.
Taarifa iliyosomwa na Zawadi Machibya. Nchini Kenya, ndoa za utotoni ni jambo ambalo lilipigwa marufuku kisheria tangu mwaka 2001. Hata hivyo, mtoto mmoja kati ya kila watoto wanne bado wanaolewa kabla ya kufika umri wa miaka 15. Hali hii hutokea zaidi katika maeneo ya mbali vijijini kama vile katika kaunti ya Samburu kaskazini mwa Kenya, ambapo watu wa jamii nyingi ni wafugaji. Ukeketaji pia hufanyika sana, kwani asilimia 86 ya wasichana hulazimishwa kukeketwa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi kuhusu juhudi za kuzuia ndoa za utotoni.
Katika kipindi cha mwaka uliopita, Stella mwenye umri wa miaka 22 amekuwa akiishi jijini Nairobi. Yeye anatoka katika kaunti ya Samburu. Alilazimishwa kuolewa akiwa na umri wa miaka 9 tu na akajifungua mtoto wa kiume miaka 2 baadaye.
One day when they came for me.
Walikuja na wakanichukua usiku, wakanipeleka mahali mbali sana na nyumbani kwetu. Ilikuwa ndio naozeshwa. Wakanipeleka katika nyumba ambayo wamesema ndio itakuwa nyumbani sasa, kwa vile nimeolewa katika familia inayoishi hapo.
Okay, they took me there.
Walinichukua huko na kusema nitaishi hapo kama ni mke wa yule bwana.
And they told me I'll be living there as a wife to that man.
Nililia sana, nilikasirika sana, nilijisikia vibaya sana.
I cried so much.
Hatimaye Stella alikimbia na akapata msaada. Dr. Josephine Kulea ambaye ni mwasisi wa kituo na katika kipindi cha miaka kadhaa amesaidia kuwaokoa wasichana 1200 kutokana na ndoa za utotoni na ukeketaji.
Ni shirika la kuokoa watoto, huwaokoa wasichana kutoka katika mila na tamaduni potofu ikiwemo ukeketaji ambao hufanyika kwa asilimia 86 katika jamii hii ya Wasamburu. Pia huwaokoa wasichana kutokana na ndoa za utotoni. Nikisema mtoto na kusudia ni watoto, kwani hawa ni wasichana wenye umri wa baina ya miaka 8 hadi 12 ambao huozeshwa mume baada ya kufanyiwa ukeketaji. Hivyo tunahakikisha wasichana hawa wako salama. Tunawapa mahitaji ya kimsingi, mahali pa kukaa, chakula, nguo, dawa. Wanakuja hapa kama nyumbani.
Ndoa za utotoni na ukeketaji zimekuwa zikifanyika Samburu tangu zamani katika eneo hili ambalo pato kuu linatokana na ufugaji wa ng'ombe.
Kitu cha kwanza, watu hawa hawajui kusoma na kuandika na hawajui faida ya elimu. Wanawathamini ng'ombe zaidi kuliko elimu. Watu wazima wengi hawana ajira na uchumi wao unategemea mifugo, na hivi sasa kutokana na ukame inakufa. Rasilimali yao sasa ni kuwaozesha watoto wao.
Katika miaka hivi karibuni, juhudi nyingi zimekuwa zikifanyika kupunguza ndoa za utotoni kama vile kuongeza muda wa elimu ya msingi, lakini mabadiliko yanafanyika taratibu na wengi wanaamini kwamba mengi zaidi yanaweza kufanyika ili kuwapa wasichana fursa ya kujiendeleza maishani. Suluma Kasim, BBC.
Na michuano ya klabu bingwa Ulaya imeanza. UEFA Champions League mzunguko wa kwanza umeanza hii leo, na hivi tunavyozungumza Dinamo Zagreb wanacheza na Chelsea. Dinamo wanaongoza kwa bao 1-0. Borussia Dortmund wanacheza na FC Copenhagen. Borussia wanaongoza kwa mabao 3-0. Baadaye tena kutakuwa na mechi ya City wakicheza na Sevilla, na vile vile Celtic watawakaribisha Real Madrid, mechi nyingine kama unavyoziona hapo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik. Thanks everyone.